Rais William Ruto kwa mara nyingine amewakashifu viongozi wa upinzani kwa kuwachochea vijana kuvuruga mikutano ya kisiasa. Rais Ruto akiendeleza misururu ya mikutano ya uzinduzi wa fedha za mpango wa NYOTA katika kaunti ya Samburu, amesema kuwa vijana wengi watapata ajira na wengine kuwaajiri katika sekta mbalimbali. Joash Onsare ana uketo wa taarifa hii.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa awamu ya tano ya fedha za NYOTA katika eneo la Archers Post, kaunti ya Samburu, Rais Ruto alisema kuwa serikali ina mpango kabambe wa kuwafaa vijana ili kuanza na kukuza biashara zao.
Kwa vijana wetu wa Kenya, you have the greatest opportunity. You are at the center of the plan that we have. Na ndio sababu hiyo we are investing in education. We are investing in making sure that we create jobs, jobs in the affordable housing program.
Hii program was a bit more deliberate in the sense that tulisema hatutaki kijana wote aseme hana hata fare. Tulikuwa tunawapatia fare, si ndio? Kila mmoja alikuwa anakuja training na anapewa fare, si ndio hivyo?
Akiandamana na naibu rais Kithure Kindiki, Rais Ruto amedai kuwa upinzani hauna ajenda ya kulikomboa taifa na badala yake ni kuwagawanya Wakenya.
Kama hamuna kitu ya kupanga ya hawa vijana, wachaneni na vitisho, wachaneni na uchochezi. Hawa vijana they want a future. Wanataka kujua ajira itapatikana wapi. Kwanza nilisikia mwingine juzi ati anawaambia vijana, nyinyi nikienda mahali mchukue rungu na panga mkuje mniprotect. Yaani sasa wewe unafanya vijana wa Kenya wakuwe watchmen wako.
Na mimi nataka niwaulize vijana, mtu asikuje kukuambia ati akupatie shilingi 100, shilingi 200, uende ukarushe mawe na kupiga wapinzani wa huyo mtu wa kisiasa.
Katika uzinduzi wa leo, vijana zaidi ya 4,000 kutoka kaunti za Samburu, Marsabit, Isiolo na Laikipia walipata mtaji wa shilingi 25,000 za kuanza biashara zao.
Vijana nyinyi ni fire si fire? Vijana nyinyi ni fire si fire?
Joash Onsare, TV47.